Me? Church?
Okay.
Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah?
We need more money, baby.
Definitely pray for you.
You look so good in Jesus.
Oh yeah?
Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay? Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yeah. For money first and then
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.
Amen.
Sunday, what you doing Sunday, mommy?
I'm going to church, bro.
Escort you, of course. The Jesus is calling. Let's go. I'm gonna be honest with you, never been to the church. This is my first time, but I had to escort my girl. And we agreed on Friday. Are you coming with me on Friday, Masjid?
Yeah, sure. Fine.
So it's a deal, you know?
All kind of prayers, so we make it. No problem.
As long as we believe in one God, you know, like. So I'm taking her to the church today on Friday. She'll come with me to the masjid. Amen, inshallah.
Amen.
Mikate kwenye friji mpaka inaoza. Nenda na huko na wengine wale. Okay. Haleluya. Mikate kwenye friji mpaka inaoza. Nenda na huko na wengine wale. Okay. Haleluya.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana kama ulivyosikia bwana, hapo ni moja kati ya katika hizo video ni kwamba kuna video ambayo inamuonyesha POSHY Queen akiwa anajiandaa kwenda kanisani na Harmonize amemrekodi na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale katika official post kabisa. Lakini ukiachana hilo ni kwamba Harmonize alikuwa kama vile anamuaga, lakini nadhani alibadilisha mawazo yake na akaamua waende pamoja kanisani. Umeona, na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, kwa sababu hata before pia ni kwamba Kajala alikuwaga anampeleka Harmonize kanisani. Yani Kajala alishawahi kwendaga na Harmonize kanisani, tushawahi kuonaga hilo pia. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo sio vigeni sana kwetu, tumeshawahi kuvishuhudia mara kadhaa. Lakini ukiachana hilo, kitu kingine ambacho tume notice ni kwamba Harmonize na POSHY Queen wamekubaliana kabisa wenyewe hapa wakiwa wanadai kwamba Harmonize amekubali, amemwambia POSHY kwamba leo yeye anaenda kanisani Jumapili and then siku ya Ijumaa, yani siku ya Friday, basi wataongozana pia kwenda msikitini, kwa sababu wote japokuwa dini ni tofauti, lakini wote wanamwamini Mungu mmoja. Na POSHY of course amekubali, ila amesema kwamba yeye jinsi ya kuswali hajui, lakini hilo swala nadhani watu wataliona Ijumaa nini kitatokea. Lakini ukiachana hivyo, pia vile vile tumepata ka video kakuibia ibia bwana. Kuna ka video kakuibia ambako POSHY alikachukua wakati wako wanasikiliza mahubiri kanisani. Umeona bwana, hicho pia ni kitu ambacho tumekinotice, ni kwamba tumeona mahubiri Harmonize alikuwa kanisani na POSHY, na tumeona wakiwa wako wanasikiliza mahubiri kanisani hapo. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zime make headline to the maximum huko mitandaoni. Watu wameizungumzia hii story kupitiliza. Kwa mfano hapa kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hilo. Kuna page hapa amesema kwamba Harmonize ameenda kanisani kwa mara ya kwanza. Hapana, hii page nadhani wamekosea kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Hii kwa jinsi ambavyo sisi tunafahamu, hii ni kama mara ya pili. Mara ya kwanza kabisa aliendaga na Kajala kipindi ambapo ana date na Kajala. So hapa akasema kwamba bwana, hii ya Muslim kwenda kanisani ikoje? Harmonize ameenda kanisani kwa mara ya kwanza akiwa akimpa support mpenzi wake POSHY Queen, huku POSHY na yeye pia akimwahidi kwamba wataenda msikitini siku ya Ijumaa ijayo. Umeona? Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine hapa amesema kwamba Harmonize akiwa kanisani na mpenzi wake POSHY Queen. Hii hapa wameonyesha ile video ambayo POSHY alirecord wakati yuko na Konde kanisani. Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize ameingia kanisani na kukaa kwenye ibada kabisa. Umeona bwana, hiyo pia ni moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa. Lakini sio hivyo tu, kuna ujumbe hapa katika hii video ambayo imemuonyesha Harmonize akiwa yuko na POSHY Queen kwanza kwenye gari wakiwa wanaenda kanisani. Ameandika hapa Harmonize kwamba happy Sunday my My Christian family, akiwa anawatakia Jumapili njema wa Kristo, familia yake ya Kikristo. Lakini sio hivyo tu, kuna video hii ambayo Poshy alirekodi wakiwa wako kanisani kwenye ibada, wameandika kwamba you done made Muslim man to the church, so don't worry about Gucci, Louis Vuitton and Versace. Umeona bwana? Haya bwana, hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Haya, huo ni ujumbe wa Poshy Queen by the way. Lakini pia vile vile hapa wakaja wakaandika hapa, kuna page imeripoti alafu akaandika kwamba Harmonize ameingia kanisani akiwa akimsindikiza mpenzi wake Poshy Queen. Pia Harmonize amesema kwamba siku ya Ijumaa yeye pia na Poshy Queen wataingia msikitini pamoja hapo sasa. Kwa mtu mwingine anasema bwana Harmonize akiwa kanisani muda huu, kuna page hapa imekuja kuripoti the same thing, wakiwa wamesema kwamba star wa muziki Harmonize na mpenzi wake Poshy Queen wakielekea kanisani. Hii ni kwa mara ya kwanza star huyo kwenda kanisani, kwani yeye ni Muislamu. Mbali na hivyo, kwenye video hiyo star huyo anasikika akisema kuwa anaamini binadamu wote wanamwamini Mungu mmoja. Kwa hiyo hapo ni kama vile Harmonize alikuwa ana verify issue ya yeye kwenda kanisani. Unaona? Natamani tupate nafasi tufanye mahojiano na baba wa Konde atuambie hili swala la kijana wake kwenda kanisani, ukizingatia yeye ni ustazi kule Mtwara na ni mwalimu wa madrasa kabisa. Inakuwaje hii issue ya kijana wake kwenda kanisani, imekaa sawa au la? Lakini ukiachana hilo, pia vile vile hapa kuna mtu hapa amesema, kuna page hapa ameandika kwamba habari wamesema kwamba Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ameenda kanisani na anapelekwa na mpenzi wake Poshy Queen. Kweli Mungu ni mmoja. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize ameenda kanisani. Okay, so the same thing kinajirudia over and over. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hili swala la Konde kwenda kanisani. Sasa ngoja tuone maoni ya wadau. Ngoja tuone maoni ya wadau. Je, wadau wana kipi cha kusema kuhusiana na hii issue ya Konde kuingia kanisani? Hapa kuna mtu hapa anaitwa Element Beta anasema kwamba bwana, ya Kaisari mwachieni Kaisari. Kwa mtu anaitwa Shafii Kontawa anasema kwamba bwana, huyu dogo ana mambo ya kitoto sana, sijui ni kwa nini, lakini mapenzi yanamuendesha kiasi hiki. Kwa mtu anaitwa Mike Starboy anasema bwana, dini ya Kikristo inadhalilishwa sana, mtu yoyote anaweza kuingia tu kanisani from nowhere. Kwa mtu mwingine hapa amekuja naye pia amecomment hapa, ameandika kuhusiana na hii issue naye pia ameweka hapa maoni yake, ameandika kwamba bwana, mwacheni dogo ale mema ya nchi. Kwa mtu hapa anaitwa Pretty Susan anasema kwamba bwana, huyu jamaa nampendeaga hapo tu, yani dini yoyote yeye yupo as long as kakupenda. Mimi hamogel wangu kimbie kimbie, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mwenzenu nimeipenda sana hii. Kwa mtu mwingine bwana, ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Kwa mtu mwingine anasema bwana, bwana da, bwana huyu jamaa ni fala. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, Hamo acha ushamba, hii ni sehemu ya kuabudu sio ya kutafutia kiki. Bwana, kuna watu wanaona kama vile Harmonize issue ya yeye kwenda kanisani ni kwamba alienda kwa ajili ya kutafuta kiki. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuisha habari yake. Kwa mtu anasema bwana, Muslim entering a church it's not forbidden. He can also have a Bible as long as he keep his faith as a Muslim. Huyu anaitwa Jilani 1986 akiwa anamaanisha kwamba Muislamu kuingia kanisani haijazuiwa, ila na pia vile vile anaweza hata kuwa na Biblia iwapo ili mradi tu aendelee kuwa na imani yake ya Kiislamu. So huyu alikuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kwani ni kanisa gani hilo? Kwa mtu anasema bwana, haya bwana, masihara haya. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli kanisani tena na snap lo, kweli dini inachezewa. Kuna mtu hapa anaitwa Mary Mrutu Saba anasema kwamba bwana, wamekutana wapuuzi wote, mfyu akafyonza. Kwa mtu hapa anaitwa Manguna Msese anasema kwamba bwana, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa mtu anasema bwana, hicho ni kirofa hiki kijamaa, kimekalia kiki za kijinga. Umeona bwana. So hapa bwana, ninaweza kusema kwamba watu bwana, hapa comment ziko mixed feelings. Kuna watu ambao hawajapendezwa kabisa na hili swala. Umeona? Kuna watu hawajapendezwa kabisa na hili swala, lakini pia vile vile kuna watu ambao wameona kwamba ni poa tu. Umeona? Ni kuna watu ambao hawajapendezwa na hili swala, lakini pia vile vile kuna watu ambao wameona ni sawa kabisa hiki kitu ambacho amekifanya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa nini mnajirekodi hivi wabongo mna nini lakini? Kwa mtu mwingine anasema kwamba mnatutania, naona mna utani na Mungu nyinyi. Kwa mtu mwingine anasema sasa mnaingiaje kanisani na kuanza kujisnap? Kwa mtu anasema bwana, uchawi wa mwanamke una nguvu sio mchezo. Kwa mtu hapa anaitwa Habiba amesema kwamba bwana, ningekuwa pasta wote ningewalamba makofi, yani kuacha waabudu badala waabudu wanaanza kujisnap. Huyo ni Habiba 3156 ameandika hivyo. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana, ingekuwa ni msikitini angewasimulia huyo, sema Ukristo sio dini ya Mungu, ndo maana wanachezea chezea namna hii. Huyo anaitwa Omari Hassan 12. Umeona bwana? Of course, kwa vitendo kama hivi vya kujisnapu kanisani au vipi bwana, ni kitu ambacho kidogo kinaonyesha kwamba haipendezi, kwa sababu pale watu wameenda kuabudu Mungu, unaanza kujisnapu na nini, haipendezi. Lakini hiki kitendo cha kusnapu aliyekifanya sio Harmonize ambaye ni Muislamu. Aliyekifanya hiki kitendo ni Poshy Queen ambaye ni Mkristo na pale ni kanisani kwao. Umeelewa? Lakini pia vile vile hiki kitu kingetokea kwenye dini ya Kiislamu, watu wanaswali alafu unajisnapu, ingekuwa ni balaa zito. Lakini ndio hivyo, Wakristo huwaga wanaga nongwa, hawanaga noma, kwa hiyo wanaacha slide. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutafanya mahojiano na wataalamu wa dini, na pia vile vile tutatafuta wadau ambao wanasali na Poshy Queen, tutakuletea update zaidi. So weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.